Baada ya miaka 10 sasa hivi tunaweza kuwa na furaha kuona mafanikio mengi tu. Ukiangalia upande wa wanaume na wanawake, kila mwaka tuna vijana ambao wanaweza kuonyesha vipaji vyao. Wengine sasa hivi tunavyoona wanabahatika kwenda kwenye timu za juu. Tukisema timu za juu, kuna vijana sasa hivi, mpaka sasa hivi tuna wasichana wawili ambao wamefanikiwa kwenda kwenye timu za taifa rika tofauti tofauti, lakini vile vile tuna vijana sita ambao wameshaweza kwenda kwenye timu za taifa. Na hapa juzi juzi tulikuwa tuna mashindano ambayo tunaita Chipukizi Cup ambayo tunafanya kila mwaka, na mwaka huu tuna faraja kubwa, vijana wanne wamechaguliwa wameenda Azam, wanaenda Azam FC, na wawili wameenda ligi ndogo daraja la kwanza Nairobi, Kenya. Na vile vile kuna wasichana wengine wameenda Mwanza wawili. Kwa hiyo tunaona vitu tunavyofanya vinaleta matunda, na hii ni kutokana na kujipanga, kushirikiana na walimu na wadau kuweza kutoa mafunzo bora. Kwa hiyo lengo la Future Stars ni kuendelea kuwapa vijana na wasichana nafasi ya kukuza vipaji vyao na vile vile kushirikiana na jamii ili kuweza kutumia michezo kuhakikisha vijana na wasichana wanabaki shuleni. Tuna falsafa tunasema no school no play. Kwa kutumia michezo tunafurahi vijana wengi wanazidi kuwa shuleni na kuendelea kupata elimu, maanake elimu ndio msingi wa mafanikio. Wito wangu wa mwisho ni kwamba kwa kweli kuna vipaji vingi hasa Tanzania tumebarikiwa kuwa na vipaji vingi, isipokuwa kuna watu wengi wakuwa wanadharau michezo, wanaona kwamba michezo kwamba ni mtoto anaenda kwenye magengi, lakini sasa hivi tunajifunza michezo ni sehemu moja ya kukuza na kuendeleza watoto. Michezo inasaidia vijana kesho kutwa wawe watu kwenye jamii wanaofahamika. Sasa hivi tunaangalia mfano, tunaangalia unamwona Mbwana Samatta. Sasa hivi kila mtu anataka mtoto wake awe mchezaji mpira, kwa vile mpira ni ajira na akiwa akibahatika ni ajira ambayo inaweza kulipa marudufu. Kwa hiyo tukichukua hayo mifano na vile vile tukiangalia michezo kwa afya ni kitu kizuri sana, lakini vile vile pia kwenye masomo inasaidia mtoto kupunguza msongamano wa akili, anakuwa ametulia, anaweza pia kufanya vizuri zaidi shuleni. Kwa hiyo wito ni wazazi wajaribu kuwasaidia na kuwapongeza vijana na watoto waende kujihusisha na michezo. Maana vile vile pia inawafundisha kuwa na watu wengine, jinsi ya kuishi na watu wengine na kujifunza mambo mingi ya kimaisha.
Nazungumzia vijana wetu ambao wamepata nafasi ya kwenda kuiwakilisha mkoa wetu wa Arusha, lakini pia kwa maisha yao wao wenyewe na familia zao kwa baadaye. Tumekuwa na hawa vijana kwa muda mrefu kwa kweli, walijiunga kwenye Future Stars Academy miaka mingi iliyopita. Wamekuwa ni vijana ambao wana nidhamu, wamekuwa wanajituma, wana uwezo mkubwa, na sasa hivi wamepata nafasi tena ya kwenda kupata changamoto mpya kule Azam. Mimi na imani kwa vijana hawa wataenda mbele zaidi. Kwanza moja, watalisaidia taifa na wao wenyewe wataweza kujisaidia kwa miaka ya mbeleni. Inakuwa ni vizuri zaidi kijana anapokuwa anatokea kwenye academy kwenda kwenye timu kubwa au timu yoyote. Moja, vitu vingi anakuwa anavifahamu, mifumo mingi anakuwa anaifahamu, halafu anakuwa na zile ambazo wanasema criteria za mpira, anakuwa anajua vitu vingi, na hata kumuongoza, kumfundisha kwa walimu inakuwa ni rahisi zaidi kwa makocha.